Yetu tukiwa na hawa viongozi wenzangu, tuwashukuru wazee wa hapa Mombasa wakiongozwa na mbunge wetu wa zamani mzee ambaye ametuzungumzia hapa siku ya leo. Niwashukuru ninyi nyote kina mama na wazee wa miji wa hapa Mombasa. Niwaambie asante sana kutukaribisha nyumbani na asante sana kwa baraka yenu ya maneno mlioyasema ili tuweze kuandamana na kuungana tuweze kutengeneza serikali ya mwaka ujao. Wengi wa hawa wazee, wengi wa viongozi ambao wako hapa leo wamekuwa washirika wetu wa muda. Tumekuwa na wao katika safari hii, na hata wakati Mombasa ilikuwa na mrengo mwingine, hawa wazee walishiriki pamoja na sisi, wakatupatia mate yao na baraka yao, na ndio tukaunda serikali ya Kenya 2013 na 2017. Mimi nimefika hapa kuwaambia shukrani zetu, kuwaenzi na kuwashukuru kwamba hata na sasa mumeamua na mumekubali ya kwamba tutaendelea na tutapanga serikali ya mwaka ujao pamoja na wazee na watu wote wa Mombasa County. Mimi nataka niwaambie hivi, yale tulipanga pamoja na nyinyi hapa Mombasa, tulisema wakati tunapanga mambo ya Kenya zile za barabara, hata na hapa ya Mombasa tuliweka katika ramani ya mipango haya. Hapa katika port ama katika airport ya Mombasa, unajua pale kulikuwa na matatizo mengi, watu wakitoka katika airport barabara haikuwa inakaa sawa sawa. Leo tumejenga barabara hizo za Port Reitz, tumekamilisha. Sasa tumejenga barabara kutoka Miritini mpaka Mwache, tunatoa sasa kutoka Mwache kwenda Mteza, alafu baadaye tunatoa kutoka Mteza tutaifikisha Kibundani. Hiyo barabara tunajenga pamoja na daraja ili iwe rahisi kuunganisha Mombasa sehemu hii ya Dongo Kundu na sehemu ile ya Likoni tukienda Kwale. Vile vile nilitengeneza barabara ya kutoka hapa airport kwenda Jomvu Kuu na baadaye kutoka Jomvu Kuu tunaipeleka mpaka Mariakani ili tuweze kupanua barabara za hapa mji wa Mombasa. Na vile vile nilikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Jomvu kwenda Jitoni alafu ipande iende Kaloleni. Hiyo barabara vile vile tumetengeneza, tumeikamilisha. Saa hizi barabara ya Magongo kutoka Mombasa town kupitia Kibarani kuja mpaka ishike airport hapa ishike roundabout hiyo, tunataka tuikamilishe. Na pia niwaambie mwakani tutaanza barabara ya kutoka pale Nyali Bridge, tunataka kufanya iwe dual carriageway kupitia Mtwapa mpaka kwa Kashenga. Hiyo barabara vile vile tunataka tuipanue ndio iweze kusaidia watu wa Mombasa hii, kwa sababu nia yetu ni kutengeneza mji mkubwa, city kubwa hapa na hapa Mombasa, ndio ifae watu ama iwafae watu wa Mombasa. Tunaelewana watu wa Mombasa? Vile vile tulisema wakati tunaunganisha stima za Kenya, vile mlisikia tumeunganisha stima, tumefikisha watu milioni 8.5. Tulianza hapa Mombasa 2013. Watu walikuwa na stima hapa Mombasa County walikuwa watu 130,000. Leo tumefika karibu watu 400,000. It's actually 385,000 people are now connected to electricity in Mombasa County. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya kuunganisha stima kwa manyumba yenu haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Mombasa County.
Nataka vile vile wajuze ya kwamba katika hiyo harakati ya kusukuma mambo ya Mombasa mbele, tunajua tumepata changamoto. Mumesema mambo ya ardhi hapa Mombasa, na nitarudia niwaambie, dawa ya squatter ni kupimiwa ardhi anayoishi iwe yake na apatiwe hati miliki. Kuanzia 2013 katika mkoa wetu wa Pwani hapa Coast Province tumetoa hati miliki 433,000. 433 titles have been issued from 2013 hapa Mombasa, kama ishara yetu ya kutaka kutatua tatizo la ardhi ambayo ni donda sugu hapa Pwani. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba yale matatizo yote ya ardhi za milki ambazo ziko na matatizo ndio awamu yetu ya pili. Na mimi nasimama hapa kuhakikishia kwamba vile tulitoa hati miliki karibu nusu milioni in the last 8 years, hizi miaka zimebaki kuanzia mwaka ujao, tutakamilisha na tutasuluhisha kikamilifu jambo la ardhi hapa Pwani, ndio tuweze kutia kikomo mambo ya watu wa Pwani na lalama zao kuhusu haki zao za ardhi hapa Pwani. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu. Tayari tumetoa hati miliki 400,000, kumaanisha ya kwamba we are committed to ending the squatter problem and the land question in Kenya, because we have started the journey to sort out and to give a permanent solution to matters of land in Coast Province. And I want to give you my commitment that the same way we made a commitment that we were going to title every piece of land in Coast Province, and we have started that journey. Next year, we will not only conclude the issuance of title deeds, but we will ensure that every land issue that is outstanding will be sorted out with a permanent solution so that we can get rid of the challenge of land in Coast Province and settle everybody and provide a solution to this perennial problem. Tunaelewana watu wa Pwani? Nawaambia vile vile, wakati tumejenga reli, hatukujenga reli ili kuhujumu mji wa Mombasa. Hatukujenga reli ili watu wa Mombasa wafilisike na biashara yao iharibike. Hatukujenga reli ya SGR ili kuondoa port kutoka hapa Mombasa na kupeleka mahali kwengine. Watu wachache walitumia nafasi hiyo kujinufaisha na kuangaisha wengi wafanyabiashara na watu wa pwani hii. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ile kujenga reli ilikuwa iambatane na kujenga Special Economic Zone hapa Dongo Kundu ambayo ingeleta nafasi 40,000 za kazi kwa vijana wa Mombasa na wa pwani. Lakini kwa sababu ya ujanja na kwa sababu ya ukora, hiyo mambo ya Special Economic Zone haijaanza, na ndio sababu mji wa Mombasa inakaa kama mahame na watu wengi wamepoteza nafasi ya kazi na nafasi ya riziki. Mimi nawaambia mwaka ujao inshallah tutahakikisha ya kwamba ile mpango kamili ya SGR Ikiambatana na mradi wa Special Economic Zone ambayo tuko na ardhi karibu ekari 3,000 hapa Dongo Kundu, itaanzishwa ndio tuweke mpango kamili ya kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa inarudi katika hali ilivyokuwa, mji wenye kazi, mji wenye biashara, na watu wa Mombasa warudie mji wao walikuwa wanajua kama ni mji ambayo inanawiri. Haya ndio mambo lazima tushirikiane nanyi tukienda mbele, na ndio sababu kabla hatujaenda mbele, mumesikia hawa viongozi, tumeketi chini na viongozi wa pwani na tumeweka chata ya mambo ya priorities, ya mambo ya port, maneno ya ardhi, maneno ya blue economy, maneno ya ajira, maneno ya maendeleo ya barabara za watu wa pwani. Na hiyo chata, kabla hatujaenda kwenye uchaguzi, tutaweka sahihi a charter between the coast people and their leaders and the national government, so that day one of our administration we will begin with the priorities as identified by the people and the leaders of Coast Province. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nataka niwaulize vile mzee wetu Abdalla amesema na vile mzee wetu Jahazi amesema na vile mzee wetu former mayor amesema, sisi wote tunasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunabadilisha siasa ya Kenya na tunabadilisha mfumo wa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwapatie hakikisho, priority yetu nambari moja mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga hapo nyuma, tunaweka bilioni 100 katika mambo ya housing, agro-processing, value addition, mambo ya manufacturing katika vile nimesema special economic zone yenu hapa ya Dongo Kundu, ndio tuweke nafasi milioni 4 za vijana wetu wa Kenya, kwa sababu hawa vijana wengi, nimekuwa Mombasa hapa nikasikitika sana kuona vijana maelfu juu ya maelfu wamezama kwa mambo ya madawa, uhalifu, mambo ya pombe. Mimi nawaambia tuko na imani ya kwamba mwaka ujao tutatengeneza nafasi za kutosha za kazi ili tuweze kuinua hawa vijana wetu ambao leo wanahangaika kwa sababu ya kukosa ajira. Jambo la pili, tunapanga mambo ya biashara na tumesema kazi ni kazi.